Ebane guys, mambo vipi? Naitwa Alex Ali 26 number kutoka HENRY Media. Ebane, big up sana kwa yule ambaye amesha subscribe channel yangu na anazidi kunifuatilia mwanzo mwisho. Leo tuko na King of Daga. Ni mshikaji fulani ambaye ataenda kujitambulisha kwa kina majina yake. Lakini pia tuna furaha bana, ametoka kwenda Marekani, so tumekaa hapa kwenye sherehe yake, tunaenda kuenjoy naye hapa mwanzo mwisho. Baba, vipi hali?
Fresh ni aje?
Safi, harakati.
Nzuri tu, fresh.
Na kuona tajiri wangu, mbona kama una furaha hivi kutoka?
Nipo tu sema mishemishe za sherehe sherehe na mambo mengine ya kuagaga watu ndo ananipeleka busy.
Labda bana, tumesikia umetoka kwenda Marekani, sijui imekaa vipi hiyo.
Hiyo ni kweli, naenda kesho. So ndo hivyo natoka, nimetoka.
Tumekuona kuna kampani fulani imekuimbia nyimbo akiwemo na Ken Dulo. Kwa nini uimbiwe nyimbo wewe kama nani kwanza?
Mi ni mtu ambaye najihusisha sana na kusapoti vipaji vya watu. Ya, na ujali mziki, najali yule ambaye yuko na kipaji chake. So waga namshikilia sana Pochi. Ya, waga namshikilia sana Pochi. Pochi ndo akaona sio vema mi kama mtu wake wa hali ya juu niende hivi hivi bila kunifanyia kitu. Akaona mshirikishe kina Kendulo na wengine na wengine ili wanifanyie kazi ya kuniaga vitu kama hivyo. Yeah.
Labda ugumu gani ambao ulitoka kwenye kukusanya wasanii wote mpaka wakutane wakufanyie wewe nyimbo?
Mi sidhani kama kulikuwa kuna ugumu wote, kwa sababu wote labda ni marafiki zake. Ni marafiki zake wa hali ya juu kama huyo Kendulo. Ni watu ambao wamezoeana kitambo sana. Toka utotoni mwao wanajuana kitambo sana. Pochi na Kendulo wanajuana kitambo. So haikuwa vigumu zaidi. Alimwambia akamwelewesha tu hali halisi iliyopo akafanya kitu. Yeah.
Sawa, na pengine tutegemee nini safari yako ya Marekani? Tutegemee vitu gani huko uendako?
Mimi kuna naenda huko kwa malengo. So huwaga napenda mtu ambaye anajituma. Nitegemee mziki mzuri kutoka kwa Pochi na kundi yake ya African Stars. Yeah, siwezi nikawaangusha kwa chochote kile. Nitapambana kwa ajili yake na nategemea hivi ambavyo nilikuwa huku, nilikuwa najituma kwa ajili yake. So nikienda huko nategemea mambo mazuri zaidi kutoka kwa, atapata vitu vingi kutoka kwangu. Yeah.
Sawa bwana, tulisikia kauli za watu wengi sana, kila ambaye anaenda anaahidi mambo makubwa. Labda kwako wewe uchumi gani ambao umeutanguliza Marekani kiasi kwamba unasema kwamba nikifika lazima mabadiliko tutaona kwake?
Mimi nategemea, naamini kitu kilichopo kwa Marekani. Kuna vitu vingi, kuna majaribu mengi, ila kwa Pochi atapata vitu vingi kutoka kwangu. Yeah, na muziki wake utazidi kukua kwa sababu nilikuwa ninaamini kuwa muziki wake ulikuwa chini sana kwa sababu ya kitu cha uchumi. Uchumi ulikuwa unamwangusha sana Pochi. Ya, tulikuwa tunafaa tukitaka kutoa wimbo, so hatuna hela za kurekodi video, hata za audio ilikuwa vigumu, so naona nyimbo zinakuwa nyingi lakini kutoa ilikuwa ni issue. Ya, labda kujichanga changa, tunajichanga changa tunapata za kutoa wimbo kama hivyo. Ya, sasa hivi naona mambo yatakuwa fresh. Ya.
Pamoja na hayo bana, tulisikia bana umeoa, una mke. Labda ndio hivyo unaenda na shemeji au unamwacha?
Amna, siendi naye, anabaki.
Kwa nini labda pengine hukumuita mapema?
Sikumuita mapema. Unajua tena mambo yaliyopo. Sikumuita.
Wewe umeamua kumsaliti kwenye nani, kwenye nani?
Si eti kumsaliti. Labda ningemuita, labda ingenichelewesha kidogo. Yeah.
Bana, hakuna asiyependa kumbe.
Yeah. Yeah, ni makubaliano ya mimi na yeye. Tulikaa chini tukafikiria kitu kama hicho, akaniruhusu. Yeah, nifanye kitu kama hicho.
Sawa, kwa hiyo uendaji wako wa Marekani au safari yako ya Marekani, mtu gani ambaye atasababisha utoke machozi pale ambapo unapanda gari pale unatoka chozi?
Zaidi mwanangu. Mke wangu, ya, pia na mke wangu.
Tavimisi sana.
Na nitawamisi sana pamoja na Pochi pia. Yeah.
Haya bwana.
Ni watu ambao nilikuwa tayari nimeshawazoea sana. So nitaishi mbali nao, itanichukua wakati sana kuzoea kitu kama hicho, kuishi mbali nao. Yeah.
Basi bana, kauli ya mwisho kwa watazamaji wanaokutazama sasa hivi.
Mimi ningewaomba tu wazidi kufuatilia muziki. Kuna watu wengi ambao wanajua kuimba, so wana vipaji vyao. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kuwasapoti. Kumsapoti mtu so kwa sababu ya fedha tu, labda kwa vitu vingine. Unaweza kumshauria tu mtu kikawa sapoti kubwa kwake, Kitu kusubscribe hayombi kazi sana kufanya. Ya, watu wanaharibu bando kwa kufanya mambo mengine, lakini hawafikia hata kufikiria kitu kama hicho kwa support wasanii. Kuna watu wengi wana vipaji vyao, wazidi kuwa support kama wana mioyo kama hiyo. Ya, na wazidi kufuatilia TV zetu kwa sababu ndo zinazidi kukuza mziki wa kambini. Ya, vitu kama hivyo.
Tumeona watu shazi wana wamezunguka pale, labda umewaandalia kitu gani?
Na mambo yapo utayaona mwenyewe.
Yapo.
Yeah.
Asa bado tuko na King of Daga, au si? Yeah, tuko naye mwanzo mwisho hapa kama unavyosikia bana, anatoka kwenda Marekani, nadhani ni kesho anaenda kuipanda chopa. Na huyu anakulipia nani tena?
Eti?
Nauli. Analipa nani?
OM.
Oh yeah, bana anaenda kwa magari ya kufaulisha, lakini bado sisi tunakomaa tunatafuta nauli zetu. Marekani tunaenda kwa nauli yetu bana. Pula sana. Unyama ni mwingi sana kwa official Roykan_255. Behind the camera. Asante sana kwake.